Mambo vipi? Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. Time nyingine tena nazidi kukuletea taarifa na update zote ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatupa sikio lako, basi nakukumbusha kufanya kitu kimoja, subscribe then turn on all notification, na kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Sasa moja kati ya big update ambazo siku leo natamani uweze kuzifahamu au natamani uweze kuzijua ni kuhusiana na kile ambacho kinazidi kuendelea baina ya Ibraah pamoja na bosi wake wa zamani. Hapa namzungumzia CEO wa Konde Music Worldwide, si mwingine bali ni Harmonize himself, au sio bwana? Ya, najua a lot of us, all of us, watu wengi tunamfahamu na tunamjua and we really appreciate kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. By the way, wote tuna taarifa za kwamba Harmonize alikubali kiroho safi kumwachia Ibraah aweze kuondoka Konde Gang na kwenda kufanya mziki wake kama ambavyo Ibraah alitaka. Wanasema kwamba mtoto akikua akataka kuondoka nyumbani, mzazi ukamzuia asiondoke nyumbani, unakuwa umefanya makosa kinoma noma, kwa sababu kila mtu inabidi akue afu aondoke, au sio? Ya, japokuwa inabidi utaratibu uweze kufatwa, nidhamu iweze kuzingatiwa na baraka ziweze kutoka kwa wazazi. Lakini staili ambayo Ibraah alikuwa ameondoka nayo pale Konde Gang au aliondoka nayo Konde Gang haikuwa staili nzuri, ilikuwa ni staili ambayo yani haikuwa fair style, kwa sababu aliondoka katika mtindo ambao sio wa amani. Kukawa kuna maneno mengi katika mitandao ya kijamii, some lot of story, a lot of stuffs, vikawa ni vitu vingi sana. Lakini apart from yote hayo, Harmonize akakubali dogo aweze kuondoka. Lakini sasa mambo yamekuja kuwa tofauti na ambavyo Ibraah yeye mwenyewe alikuwa anadhani kwamba huko nje kupo. Unajua maisha jinsi yalivyo, watu wengi hawa wanadhanigi kila kitu ni very simple. Yaani ukiwa upo nyumbani afu ile baba yako kila siku anakupambania, anahakikisha mnakula, mnavaa, anaondoka asubuhi, unaona anarudi jioni na chakula, unaweza kadhani ni rahisi, lakini trust me, hakuna kitu chepesi, hakuna kitu chepesi. Niliona Ibraah analalamika kwamba Harmonize mwaka jana aliinvest milioni 6 tu kwenye mziki wake, lakini can you imagine katika hiyo milioni 6 ambayo Harmonize aliinvest kwenye mziki wa Ibraah ni hela nyingi ambayo mtu anaweza akapewa milioni 6 na akafungua biashara na akafanikiwa kwa muda mchache. Kuna watu mimi nimewaona, nimewashuhudia, wameanza biashara na mtaji wa 500,000, wengine 200,000, na Mungu akawasaidia akawabless wakatoboa kwa sababu ya kufanya kuizungusha ile pesa. So mpaka mtu poa hajainvest sana, kainvest milioni 6, lakini ni kitu kikubwa ambacho amekifanya kwako. Kuna watu wapo katika record label, lakini hata hiyo pesa haitoki, umeona, na hawana chochote ambacho wanaingiza. So Ibraah alitakiwa kufuata utaratibu, lakini yeye akaamua kufanya ambavyo yeye alikuwa anaona ni sahihi. Sasa kwa bahati mbaya, kilichokuja kutokea, Ibraah mwenyewe hakuwa anakitegemea au hakuwa anadhani kwamba ingeweza kutokea katika staili kama hiyo hapo. Alivyotoka nje, kuna some peoples ambao walikuwa wanampa kichwa na kumwambia kwamba hata ikitokea umeondoka, sisi still tutakuwa pamoja na wewe na bado tutaendelea kukusupport na tutakupambania. Lakini wale watu wote ambao walikuwa wanamwambia kwamba tutakuwa wote na tutakupambania, baada ya kuwa tu ametoka, kila mtu akafata njia zake, au sio bwana? Ya, kila mtu akafata njia zake na kila mtu akaendelea na maisha yake as kama hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, yaani kama hakuna promises zozote ambazo walikuwa wameziweka. Kwa hiyo issue ilivyokuwa hivyo au issue ilivyofikia hapo, Ibraah sasa kwa sasa hivi akaanza kuhaha, ndio ikafika ile hatua ambapo sasa unatamani kurudi, afu the way namna gani unarudi inakuwa ni changamoto, na the way maneno alikuwa ameongea inakuwa ni shida. So this time around ni kama akarudi, kuna kipindi akaenda Kongo na nini, akaoa, akawa anategemea labda maisha yatakuwa very smooth kwa sababu yule mwanamke anakaa Marekani, akaachana na mwanamke wake ambaye alikuwa anaishi naye nini. Unajua ukishachanganyikiwa, unajua unakuwa unaweza ukahisi unatengeneza, kumbe ndo unazidi kuharibu.
So ika happen na kuwa kama hivyo, lakini baadaye sasa mambo kila anapogusa mambo yanakuwa ya moto, kwa akaamua kumplease Harmonize na kumwomba aweze kurudi Konde Gang, lakini Harmonize mpaka sasa hivi bado hajazungumza chochote, na mimi nitaendelea kufuatilia na kukujuza ni nini ambacho Harmonize ana plan au anapanga kufanya kwa ajili ya Ibraah. So keep watching update zote za Hot Data 24, na mimi nitaendelea kukujuza kila kitu na kila update na kila story. So make sure umesubscribe.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.